Kikundi cha watelezaji cha Maputo kilianzishwa mwaka 2007 nchini Msumbiji. Wazo kuu lilikuwa kuwaburudisha vijana na kuwapa motisha wa kusalia shule na kuacha matumizi ya madawa ya kulevya.
A sociedade vê o skatista como um drogado, como um marginal.
Jamii inamwona mtu anayeteleza kama mkora.
Então nós trouxemos esse conceito para fazer ver à sociedade que o próprio skatista também é contra o álcool e é contra a droga, principalmente nas crianças e nos adolescentes em idade escolar, que nós incentivamos a não ir a essas práticas e usamos o skate como uma forma de ocupar.
Kwa hiyo tulifanya hivi kutoa ujumbe kwa jamii kwamba wanaoteleza ni watu ambao pia wanapinga pombe na mihadarati, hasa kwa watoto wa shule. Tunawasihi watoto wajiepushe na yote hayo, na tunatumia mchezo huu wa kuteleza kwenye mbao ili wasikae bila la kufanya.
Wavulana na wasichana kutoka mazingira tofauti wanashiriki.
Eu vi os meninos a brincar e eu pedi ao meu pai
Niliwaona wavulana wakicheza na nikamuuliza baba yangu kama naweza kujiunga nao.
praticar.
Noel aliokolewa kutoka mitaani kwa kuwa alikuwa haendi shule na alikuwa ameingia katika matumizi ya pombe na madawa ya kulevya.
Eu fiquei um ano sem estudar e isso foi muito difícil para mim, porque eu via meus amigos a irem para a escola e eu não tinha oportunidade de ir para a escola.
Sikwenda shule na ilikuwa vigumu sana kwangu kwa kuwa nilikuwa nawaona marafiki zangu wakienda shule. Sikupata nafasi ya kwenda shule, lakini nilipojiunga na kikundi hiki wakanipa nafasi ya kwenda shule.
Mas quando eu entrei no skate, eles me deram a oportunidade de ir à escola.
Mchezo huu ulimbadilisha mwenendo wake, akawa na adabu na akajiwekea malengo yake.